Tarime mkoani Mara imeutaka uongozi wa kampuni ya Accacia Gold Mine North Mara inayojishughulisha na uchimbaji wa dhahabu kuhakikisha inawalipa fidia ya mazao wananchi wa kijiji cha Nyakungulu mpaka kufikia Oktoba 30 mwaka huu, na endapo mgodi hautofanya hivyo ni wazi kuwa serikali itachukua jukumu la kusitisha kabisa shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu unaofanywa na kampuni hiyo. Sakata hilo limekuja kufuatia malalamiko yaliyotolewa na wananchi hao kwa muda mrefu, ikiwa ni lengo la kudai fidia baada ya uongozi wa mgodi kufyeka mazao yao kwa madai kuwa ni kuwasaidia wananchi kulima kilimo bora cha mazao kwa kuzingatia vipimo vya kisasa, kitendo ambacho kimeonekana kama njia ya mgodi huo kutaka kuwarubuni wananchi hao. Tupate taarifa zaidi.
Tarehe 30 ikifika malipo haya hayakufanywa, hamchimbi dhahabu pale.
Ni mkuu wa wilaya ya Tarime Bwana Glorious Luoga akitoa agizo kwa uongozi wa mgodi wa Accacia kuwalipa wananchi fidia ya mazao yao kulingana na uthamini uliofanywa, huku akitoa onyo kali kwa mgodi huo kutekeleza agizo, vinginevyo ni bora shughuli za uchimbaji zikasimama kuliko kuona wananchi wakiendelea kunyanyasika.
Kama kuna uhuni ulifanyika, maana yake waliokuwa wanajaza fomu na waliojaziwa wote walifanya nini? Walishiriki na mgodi walishiriki. Ninachosisitiza, watu walipwe fidia ya mazao kwa mujibu wa uthamini uliofanyika. Waende wakalkulate, watengeneze majedwali, walipeni fidia, endeleeni kuchimba dhahabu. Tunajua tunataka kodi, tunataka service levy, lakini hatutaki kero.
Hili swala la square meter ambalo linaleta mkanganyiko kwa wananchi ni vyema liishe.
Nao wananchi wakaelezea furaha yao baada ya serikali kuingilia kati malalamiko yao ya muda mrefu.
Mgodi ndio unatuchonganisha na serikali yetu, kwa hiyo tumefurahi sana, na tukilipwa hivyo tunaona yani hapa kazi tu itakuwa imefanya.
Hatujawahi kupanda mazao hapa kwa upandaji bora. Leo hii tutalipwaje kwa upandaji bora?
Waliofanyiwa tathmini, kila mtu ana fomu. Tunacholalamikia kwamba ni kwamba wale watu walipo kwa fomu waliofanyiwa tathmini.
Agizo la serikali limepokelewaje na uongozi wa mgodi huo?
Sisi hatutakuwa tayari kulipa kwa asilimia hiyo yote 100 ambapo mkuu wa wilaya ameagiza, isipokuwa tutalipa kwa gharama za kilimo bora kulingana na ambavyo kamati iliagiza. Kwa baadhi ya fedha inawezekana, lakini kusema watu wote waende wakalipwe kwa ndani ya tarehe ile, sidhani kama ni tarehe ambayo ni realistic.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Tarime.